Tulikaa chini na ndugu zangu na tumesema one, kila mmoja aliye na pikipiki yake aende akachukue pikipiki yake katika police station bila malipo yoyote, as long as uko na ile insurance ya pikipiki ile.
Kuna haja kweli tuwapeleke kotini?
Hakuna.
Hakuna haja ya kupeleka nyinyi kotini. Kama wewe uliwacha bodaboda yako mahali ukatoroka, na kuomba kesho kuanzia saa 12 niko kwa ofisi mpaka saa 3 usiku, ukuje unione na nikupatie bodaboda yako uende nayo nyumbani.
Wapi nduru wewe?
Kama haina insurance, ole wako. Mahali hapo usinipigie makofi. Utakata insurance, itatoka kwa geti ya polisi. Kama iko na insurance ndio iende, manake insurance ni muhimu kwako na yule mwingine anatumia barabara. Mimi nikiwa mmoja yao, Mheshimiwa Abdulswamad akiwa mmoja wao.
Shida ambayo tuko nayo, ile kitu wamesema ya kwamba mkuje mchukue pikipiki, hamkuji kuchukua. Wale wanakuja kuchukua ni wachache sana. Juzi tumeongea na Ugutu wakati anakuja kutoa wale walikuwa hapo, na alitoa mpaka wale wa Mtwapa, hakutoa wa Mombasa peke yake. Lakini ile ward tulisema wakuja wachukue pikipiki, hawakuja kuchukua.
Kitu ya kwanza vile mnajua ni ukweli, kwa sababu hii inaongea ni National Police Service, kwamba crackdown haiendelei. Kuna manake nimekuja nikiwa mgeni, niko na mwaka moja hapa. Kuna mapikipiki zimekaa pale Central zaidi ya mwaka moja, zaidi ya miezi 6, miaka 2. Nataka kusema hivi, ile pikipiki imekaa Central zaidi ya miezi 3, tafadhali waambie watu wetu wa Mombasa wakuje wachukue free of charge.
Wapi nduru wewe?
Kama imemaliza miezi 3, nitaongea na watu wa breakdown, nitaongea na viongozi wetu wakubwa wa polisi hiyo maneno ya breakdown, kwa sababu wengine wetu tuko na unyonge wa kuraise hiyo pesa ya breakdown. Tutawaruhusu mchukue bila kulipa hata shilingi moja. Na ukikuja pale kama hujanipata, polisi yeyote wa traffic asikuitishe pesa ndio utoe hiyo pikipiki hapo. Na mimi nimesema na nasema ile kitu namaanisha. Kitu ya pili, hii maneno tulikuwa nayo ya crackdown, manake imeisha.